Habari mpendwa msikilizaji, mtazamaji ambaye unanitazama, na wapazia habari hizi kutoka maeneo ya Dodoma, Tanzania, ambapo tunapata kuwa Rais Samia Suluhu ametoa hoja lake kuhusu mswada wa kutolewa uongozini Deputy President wa Kenya Rigadhi Gachagwa. Mama ambaye amesema kuwa Gachagua alikuwa ex-boyfriend wake kitambo kabla yeye kupata uongozi huo. Hii imeleta utata kidogo huko maeneo za Tanzania. Hebu tukaweze kusikiliza kutoka kwa Mama Samia Suluhu.
Good morning, ladies and gentlemen. I'm here. I'm Samia Suluhu. Samahani. Hapo kwa Kiingereza sitaongea sana kwa sababu sikusoma Kizungu kabisa, but naweza jaribu. Kwa sasa niko hapa kuongea na wana Kenya kwa jambo hilo ilitendeka, lakini si kwa uzuri. Niko hapa kusema Bwana Gachagua, sorry for what happened. Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini Wakenya mjafanya kitu kizuri, kwa hivyo naumia kiroho. Lakini Gachagua, tulia, tutakuwa sawa. Nitakuwa na wewe kwa hii huzuni yote, tutakuwa pamoja. Kwa hivyo usijali. Naumwa kwa sababu huwezi ukaambia tu mtu ati unatolewa kwa cheo. Mbona hivyo? Mtu anaweza akagonjeka ama akufe kwa sababu ya hiyo. Na hata si kitu kizuri kenye mlifanya. Naumwa sana kwa sababu Bwana Gachagua alikuwanga ex wangu.
Ah?
Sijui nitawaambia nini.
Subiri, subiri dada. Subiri kidogo. Umesema aje?
Kuwa na respect.
Thank you very much, the people of media. I was the one being addressed. My wife, please hold on your anger.
Amesemaje?
Please hold on. Hold on.
Amesemaje? Sijaelewa.
Samia Suluhu, you can come back. You can come behind me. You know my wife can slap you so hard. Yeah, come this side.
Can slap president.
I hope you have not carried anything from Tanzania. Did you carry that baby?
Your baby.
Yes.
Ako hapa, where is she?
So you mean all this drama I'm seeing here, you are already planned for it?
I did not plan for it. Sikupanga.
What's going on here?
I'm sorry, my wife. You know,
Chukua mtoto wako, chukua mtoto wako.
No, I actually, I don't know this child. If for us to have this here, this is our country, Kenya.
You don't know this child.
You cannot bring problems.
What are you trying to insinuate?
What's your problem, my wife?
Hakuna haja mjibiziane hapa na kuna mtoto hapa.
Hakuna haja.
What are you trying to insinuate?
Hauoni? Kuna kitu
Security, you
What are
inaitwa
can take that child
you insinuating?
DNA.
huko Kamiti prison. You can put that child huko Kamiti prison.
We ni security yangu.
I'm coming to shughulikia yeye.
Hawezi fanya kenye anasema and ukuwe na respect.
Right?
Huyu ni mtoto wako. Tena nikienda Tanzania anabaki hapa Kenya.
I don't have a child. I don't have a child. I don't have a child.
So this is true.
Yes. I don't have.
So this is true.
I don't.
What I'm saying is true.
I don't.
Dada, ni ukweli.
The people of Kenya, we are sorry.
Usijali, huyu pia ni mtoto.
That child just came in the scene without my knowledge. And are you angry?
Without your knowledge.
You need some tea,
Yes, of course I'm angry.
No need to be
right?
Tea for what?
angry.
Security, can you please go and confirm if that child is prison? Stephen Leto, Runinga ya Citizen.